Bwana Yesu asifiwe. Leo tena ninawaletea Rhapsody ya Uhakika na tuna somo moja zuri sana kuhusiana na sheria. Na kichwa cha somo letu leo kinasema sheria haikuweza kuzalisha uzima. Sheria haikuweza kuzalisha uzima. Tutajifunza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 39, na unasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki. Katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Haleluya! Tunaendelea hapo kujifunza kwa nini sheria haikuweza kuzalisha uzima. Kabla ya kuja kwa Yesu kulikuwa na sheria ya Musa, si kwa ajili ya ulimwengu wote, bali kwa ajili ya Israel. Chini ya sheria ulipaswa kuitii ili ubarikiwe na Mungu. Haki ilipatikana tu kwa kutii sheria yote, lakini kulingana na kitabu cha Waebrania hapakuwa na sheria ambayo iliweza kutoa uzima, wala wanadamu hawakuweza kutii sheria zote kikamilifu. Maana nitasoma kitabu cha Waebrania 7:18 mpaka ule mstari wa 19. Kwa maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Tunaendelea bado. Zaidi ya hayo, Waibrania 8:7 inasema, maana kwa lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingali tafutwa kwa lile la pili. Hivyo sheria haikuweza kuwaweka watu huru. Kumbuka, sheria haiwezi kumweka mtu huru. Katika Wagalatia 3 mstari wa 21, Mtume Paulo anatuambia kwamba sheria haikuweza kutoa uzima. Sheria haikuweza kutoa uzima. Ilikosa nguvu ya kuzalisha haki. Ilikosa nguvu ya kufanya nini? Kuzalisha haki. Basi je, torati haipatikani na ahadi za Mungu? Nitarudia hapo. Basi je, torati haipatikani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 3 anaeleza zaidi kile kilichokuwa na kasoro kuhusu sheria. Tutasoma hapa. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtumia mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Ilimbidi Mungu abadilishe agano la kale na agano lililo bora zaidi. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Waibrania hiyo ni 8:6. Agano hili jipya, haleluya, lilifanywa wakati Yesu alipokuja kulipa dhabihu ya mwisho kwa damu yake ya kiungu. Asante Yesu. Kwa sababu ya dhabihu hiyo ya mwisho, Yesu alitupa haki yake. Haleluya, haleluya. Yesu alitupa haki yake. Warumi 3:21 mpaka mstari wa 22 inasema, Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Maana hakuna torati. Haleluya! Kwa njia yake Yesu Kristo tumehesabiwa haki na mambo yote ambayo hatukuweza kuhesabiwa haki kwa sheria ya Musa. Bwana Yesu atukuzwe milele. Hatubanwi na sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome hii sala pamoja. Naomba tu unifuatilie. Baba mpendwa, ninakushukuru kwa zawadi ya Yesu Kristo ambaye alilipa gharama kuu ya dhambi zangu na kunipa haki yake. Ninasherehekea habari njema ya Injili nikitambua kwamba nimehesabiwa haki huku huru dhidi ya hatia zozote kwa sababu ya dhabihu yake. Ninaishi katika uhalisia huu kila siku, nikiwashirikisha wengine kweli hii na kutembea katika utimilifu wa baraka zako katika jina la Yesu. Haleluya.